Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another. Praise God, hallelujah, people over the world. It takes the love of God, me and you, to be born again. That the place Jesus Christ, He took me. Every time when I remember, I see the beauty of His love. And every time in my heart, I'm hearing the message, love your neighbor like the way you love yourself. So, the gift you are seeing here is the gift of life. Soon we are going to share this greatest gift from our Heavenly Father, the Father of all people. As you know, all good gifts is from our Heavenly Father. So soon we are going to share with our lovely neighbor the gift from God. I love you so much. My name is Prophet Sanga. I love you so much. Keep watching POG TV.
I cannot finish. Beloved, let us love one another, for love's from God. And he who loves is begotten of God, and is coming to know and understand God. So that we might live.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tupo katika kijiji cha Mpiji na siku ya leo mahali hapa kutakuwa na huduma ya utoaji ambayo itaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Na siku ya leo zoezi hili la utoaji litakuwa ni kwa kitongoji cha Zumba, cha Munde pamoja na kitongoji cha Mpiji. Na kama ambavyo unaweza ukajionea hivi sasa watu wakiwa katika eneo hili la tukio tayari kabisa kwa ajili ya ibada hii ya utoaji ambayo itaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Tunakukaribisha sana uweze kufuatilia kipindi hiki kitakachojiri mahali hapa. Karibu.
Kina baba na kina mama, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika ofisi ya serikali ya kijiji. Ndugu zangu walio mbele hawa ni mjumuiko wa wazee na wajane. Tuagiza tuwape taarifa mwakute hapa, nafikiri ndio hawa mbele yenu. Karibu.
Wazee wangu, shikamoni. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu hapa ni kiongozi wa huduma ya Power of God Family Ministry, familia ya nguvu ya Mungu, ambao ni huduma ya kiroho. Nikiwa kwenye maombi, Bwana Yesu alikuwa amenituma akaniambia kwamba kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Sasa jirani wa Mkristo ni Muislamu, ndio jirani mkubwa wa Mkristo. Nikaangalia mbele ya jirani yangu kuna nini? Nikaona mbele ya jirani yangu kuna sherehe ya Idi. Kwa hiyo nikaona si vema kama Yesu alivyonituma niwaletee mchele kwa ajili ya sherehe iliyokuwa mbele yenu nyinyi hapo. Lakini pia sio hivyo tu, kwa sababu mchele peke yake hautoshi, ila siku ya sherehe ya Idi asubuhi mtakuja kuchukua nyama kwa ajili ya kupikia mboga kwa ajili ya siku hiyo ya sherehe. Kwa leo naita hii zawadi iliyotumwa na Yesu Kristo, zawadi ya mchele na wakabidhi, ila siku hiyo ya Idi kila mmoja atapewa nyama ili akaweze kusherekea. Kwa kama Bwana Yesu alivyonituma ndivyo ambavyo ninawakabidhi kile ambacho nimepewa wazee wangu. Sina mengine zaidi ya hayo. Shukrani sana.
If you don't have love, you cannot see.
Sana. Mwenyezi Mungu amzidishie mema huyu mto wa chakula hiki. Na nyewe watumishi wa Mungu, naomba Mwenyezi Mungu awajalie kwa roho yenu, awapa naye baraka.
Nashukuru kwa ndugu yetu kutupatia msaada huu, tunamshukuru na sisi tutapata kidogo, alhamdulillah, kwenye sikukuu itakuwa mzuri. Amin. Amin.
Yani Mwenyezi Mungu anjalieni baraka. Miaka mingine itapokuwa na uhai tuombe kitu kama hichi, tunashukuru alhamdulillah.
Bwana Yesu asifiwe mama. Hiyo ndio zawadi ambayo Bwana Yesu amenituma niwaletee.
Mungu akubariki.
Na mimi nimeifikisha kama ilivyotumwa. Sifa na utukufu zimwendee Mwenyezi Mungu mgawa wa vyote. Maana amesema kwamba kila baraka njema inayomfikia mwanadamu hutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hata hizi baraka tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenitumia kama chombo tu kuleta mahali hapa. Tumrudishie yeye utukufu.
Yani raha sana, yani raha, tunamshukuru sana Sanga. Yani Mungu amzidishie.
Amina.
Amina. Tunamshukuru sana Sanga kwa kweli, yani katustua mambo ya sikukuu, haki ya Mungu tunamshukuru.
Mimi Bitu Mbembe, kwa jina lingine Bitu Kuridhika. Nashukuru sana wazazi wangu, kuanzia mwaka jana tumepokea mpaka mwaka huu mnatuletea. Mungu akujalieni. Kwa hiyo nashukuru sana tena zaidi, wote kijumwe wote. Na leo kwa jina langu, na leo tumeridhika sana, na kutakuwa mzuri. Na nyinyi Mungu akujalieni uishi vizuri na utuzidi kutukumbuka. Basi ndio hivyo.
Mpiji oye! Bwana Yesu asifiwe. Salamu aleikum. Tunashukuru sana, dini haibaguliwi. Tupo wote dini hizi mbili, lakini tunashukuru. Tena usirudi nyuma, tunakukaribisha Mpiji kwa roho moja.
Wazee oye! Sanga oye! Mimi furaha nilokuwa nayo hata cha kusema mbele yako sina, Nabii Sanga. Kwa sababu hii si mara yako ya kwanza wala ya pili wala kumi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mengi umeyafanya. Riziki ya kula tunakula, lakini na vitendo ambavyo vya kudumu kama shule, kama zahanati, vitu vingi sana umetufanyia. Kwa mimi kikubwa kabisa ninachosema, Yesu asifiwe sana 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 sana. Kwa sababu Nabii Sanga umekuja hapa umesema nilivyokuwa nasali Yesu aliniamsha au alinieleza kwamba nifanye hiki na hiki, na mimi leo ndio nimefanya. Kwa hiyo narudia kwamba Yesu asifiwe sana. Tumuinulie mikono juu kabisa wote. Hicho ndio ninachosema mimi. Nashukuru sana, uendelee hiyo, hicho kidogo na kikubwa zaidi kitafika. Mwenyezi Mungu pale ulipotoa akuongezee mara tatu ya pale ili tufaidike zaidi. Asanteni sana. Mimi sina mengi.
Mimi niwaombe tu muende salama jamani. Salama usalimini, maana mnatembea na vyombo vya moto. Mfike salama. Asante. Tumeahirisha safari.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Hongera sana.
Hongera sana, shukuru sana kwa kunipa msaada wenu. Tupo pamoja na nyinyi. Mimi naitwa Sauda Juma Tupa, mkazi wa kijiji cha Mpiji, ni mjane.
Hongera sana.
Nawe pia watoto zetu mtusaidie vya kutosha. Haya, asante sana.
Mama, shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama, jina lako ni nani?
Shida Mustafa Omari.
Hongera kwa zawadi yako.
Asante sana, nashukuru.
Umepokeaje hii zawadi ya mchele siku ya leo?
Nimefurahi sana mjukuu wangu. Takwenda kula ubwabwa leo na siku ya sikukuu nakwambia raha na mwemweleka tu. Nashukuru.
Hongera sana.
Asante sana. Nakwambia waye.
Mama, naomba kuongea na.
Haya, asante.
Shikamoo.
Marahaba za saizi.
Salama, hongera sana.
Haya, asante, nakupa hongera jamani, asanteni. Tumepata hichi na Mungu na atatujalia, mtatuletea kingine, nashukuru.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, hongera sana.
Haya, asante.
Jina lako ni nani?
Jina langu Mwanaisha Abdallah Lusambi.
Hebu tueleze furaha yako ya leo mara baada ya
Nimefurahi kupokea zawadi, tunashukuru, tunakuombeni dua. Leo tumepata mchele na siku ya sikukuu tunapata nyama, siku nyingine tupate mchele, unga, sukari, maharage. Tunakuombeni dua, dua, dua. Tunakuombeni heri, tunakuombeni mfike salama. Tunamwombea Nabii Sanga, Mungu amjalie na nyie wote mlokuja.
Mimi nashukuru tu, sina cha kuzungumza zidi asante. Nashukuru Mungu awajalie muende salama, Mungu awape na sisi mtupe.
Nimepokea zawadi, nashukuru sana, nashukuru leo mpaka kesho. Yaani mambo yaendelee kama juzi na jana. Nashukuru, nampeni rehema njema, nampeni baraka njema. Mwenyezi Mungu amjalieni, mtutafutie kama mnavyotafutaga, mtutafutie hivyo hivyo. Manake inakuwa siku safari ya tatu mnatusaidia, alhamdulillah ya rabbil alamin.
Hebu tueleze wewe sikukuu yako ya Idi ikoje?
Sikukuu yangu ya Idi mimi naiona nzuri. Nzuri kwa kufanikiwa kupata chakula, nashukuru sana.
Tunakutakia sikukuu njema Bibi Halima.
Amina.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kujionea jinsi ambavyo zoezi zima lilivyokuwa, hatimaye wakazi wa kijiji hiki cha Mpiji, wajane pamoja na wazee hawa takriban 100 wameondoka wakiwa na nyuso za furaha, tayari kabisa kwa maandalizi ya sikukuu ya Idi ambayo iko mbele yao. Nasi hatuna la zaidi ya kumshukuru sana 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 Mungu wa baba yetu wa kiroho Jehova Wed, kwa sababu mara zote yeye anauweza katika kuokoa. Asante sana na endelea kutazama vipindi vyetu hapa POG Family TV.
You're welcome kwenye banda la kuku. Kama mnavyoona, hawa ni kuku ambao ninawafuga, lakini hawa kuku siwafugi kwa lengo la biashara, kuuza. Hapana. I believe one thing. Christ, when he died on the cross, he gave me love. Kwa hiyo hawa kuku ninawafuga kwa ajili ya chakula kwa wajane na wazee. Ninaamini katika upendo wa Kristo, kwa sababu Yesu Kristo alipokufa msalabani, kitu ambacho aliupa ulimwengu kilikuwa si kitu kingine bali ni upendo. Na mimi siku ya leo kwenda kutoa kile ambacho Mungu amenipa neema ya kuweza kuwa nacho kwa watu wasiojiweza. Kama tunavyoamini kwamba sisi sote tuliokolewa kwa neema. It's a love of God that make us to be saved. It's a love of God that make us to be like the way we are now. So keep watching what is going to happen. God love you.
If you don't have love, you cannot see the true God.
Family TV, tupo katika kijiji cha Mpiji na kama ambavyo tuliweza kuona mtumishi wa Mungu Nabii Sanga aliweza kufika mahali hapa kwa wajane na wagane kwa ajili ya kutoa zawadi ya chakula maalum kabisa kwa ajili ya sikukuu ya Idi kwa wazee hawa. Na siku ya leo ya tarehe 13 mtumishi wa Mungu Nabii Sanga yuko mahali hapa kutimiza ahadi ya mboga kwa ajili ya wazee hawa ili waweze kusherehekea sikukuu ya Idi vyema kabisa. Karibu fuatana nasi uweze kuona na kutazama vyema zoezi hili siku hii ya leo. Shikamoo.
Marahaba.
Habari za kwako?
Salama mzima.
Hongera sana kwa mfungo wa Ramadhani.
Haya, tumeshahongera, tunashukuru leo tumeimaliza Ramadhani.
Leo tumemaliza.
Kesho tunacheza Idi, tunakukaribisha majumbani kwetu na uje kula Idi Fitri.
Asante. Nazungumza na bibi nani?
Bi Mwanaisha Abdalla Lusambe.
Bibi Mwanaisha, hongera sana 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 kwa mfungo wa Ramadhani.
Asante.
Na siku ya leo ndio siku ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Sanga amekuja kutimiza ahadi ile ya mboga ili sikukuu yetu ikamilike vyema, maana tuna chakula tayari ndani.
Ndio. Ndio.
Na siku ya leo tuna mboga.
Bado. Ndio.
Na Bibi Mwanaisha, wewe kama bibi umepita, umekuwa, umejifunza mengi kutoka katika hii dunia.
Ndio.
Huyu mtu sio imani moja na wewe na ameweza kugusa
Ndio.
upande mwingine ambao ni wa kwenu.
Mcha Mungu kwa kweli. Mcha Mungu yoyote anaguswa huku na huku. Tunamshukuru Bwana Sanga, Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie uwezo mkubwa, amzidishie baraka, amzidishie awe si mbaguzi. Kwa maana hiyo ametujali Waislamu. Umeona? Basi na sisi tunamjali kama yeye yuko upande mwingine, lakini kawajali Waislamu, tunamshukuru. Mungu amwezeshe, amjalie sana.
Amina. Asante sana Bibi Mwanaisha, tunakutakia Idi njema.
Basi. Haya, karibuni tuje kula Idi.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, hujambo bibi?
Hongera sana kwa mfungo wa Ramadhani.
Asante, tumeongela wote.
Unaitwa bibi nani?
Mimi naitwa Asha Omari Bundala,
Unatokea wapi?
ni mkazi wa Mpigi, mwenyeji wa Tabora.
Asante. Na leo natamani kusikia kitu kimoja kutoka kwako kuhusiana na hili zoezi zima ambalo amekuwa akilifanya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga.
Huyu kwa kweli amepewa nuru njema na Mwenyezi Mungu, kuwa na moyo wa pekee, kutujali hata sisi Waislamu, kwa sababu Waislamu wote tunamtegemea Mungu, hata yeye anamtegemea Mungu, na Mungu amempa roho ya imani ya kutujua na sisi Waislamu. Kwa hivyo namuomba tu aendelee kuwa na moyo huo, sio la chakula tu, hata nikutana umwa anisaidie, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa moyo mzuri.
Kwanza nashukuru huyo kijana na moyo mkubwa sana, na Mungu amjalie. Na sisi wa Tanzania au sisi wanajamii, sisi hatuletwe ili moja, hatuchagui dini, hatuchagui kabila. Sisi kabila yetu, dini yetu, upenzi. Mkristo na Muislamu lao hili moja. Kama Muislamu, Mkristo ndio pele kwenda kusaidiana. Kama Mkristo ndio vile vile, kama kawaida tu, kama kawaida.
Kama ambavyo umeweza kusikia mpendwa mtazamaji, babu yetu akituambia ya kwamba sisi ni kitu kimoja, hatuchagui, sio Muislamu wala Mkristo. Kinachotuunganisha ni upendo, upendo wa Kristo. Asante sana babu, na tunakutakia siku njema ya Idi.
Amin, amin.
Mimi nasema kwamba Nabii Sanga sijapata kuona mtu kama huyu. Ni mtu mwadilifu, ni mtu mwenye upendo, asiochagua dini, anapenda dini zote mbili. Kama inavyosema nchi yetu ya Tanzania, sisi hatuna dini, Watanzania wote ni kitu kimoja, awe Mkristo awe Muislamu, ni kitu kimoja tu. Na Nabii Sanga hayo ndiyo anayeyafanya.
Sijapata kuona mtu kama Nabii Sanga. Licha ya misaada hii anayoitoa, kuna misaada mingi sana anatoa kwa watu binafsi. Mimi kama mimi, Nabii Sanga siwezi kumsahau. Kama Sanga siwezi kumsahau. Sina la kufanya wala sina la kumpa Nabii Sanga mimi. Isipokuwa nacho namtakia maendeleo mema, mafanikio mema, na namtakia maisha marefu katika kazi zake za kila siku. Huyu ni mtu wa pekee, na kama kuna mtu ambaye ulimwengu kama anafanya vitu tofauti, sio kwa Nabii Sanga. Nabii Sanga mimi namsema kwamba kama mimi sijapata kuona. Sijapata kuona.
Asante sana babu, na tunakutakia sikukuu njema.
Asante sana.
Habari ya saizi. Ni muendelezo wa zoezi letu lile la kwanza. Kilele chake ndio leo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Nilikuwa naomba radhi sana kwa kuchelewa. Niwie radhi sana. Nisamehe sana bibi zangu, mama zangu na baba zangu, babu zangu, mnisamehe sana. Kwa sababu nimejitahidi kukimbizana na muda kidogo nikawa nimekuwa nje ya muda. Lakini sikupenda kuahirisha. Naomba niwie radhi sana. Bwana Yesu amenituma nije nigawe kuku kwa ajili ya sherehe ya kesho ya Idi. Wazee wangu, zawadi hii na bibi zangu na mama zangu, zawadi ninayoitoa ndio zawadi ambayo Yesu Kristo amenituma nilete kwenu kwa ajili ya sherehe ya Idi ambayo nafikiri wote mmetangaziwa kwamba ni siku ya lini? Ya kesho. Kwa hiyo ningependa muipokee na mimi naiwakilisha kama Kristo alivyonituma nilete kwenu. Kwa sababu kila kitu chema hakiwezi kumfikia mwanadamu isipokuwa ametumwa na Mungu.
If I can say thank you million times, I cannot finish, I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish, I cannot finish.
Nawapenda sana.
Kijana huyu tunamwombea heri, yakae salama katika juhudi zake zote. Mwenyezi Mungu yamfungulie milango yapate kushinda kwa hili.
Amen. Nakutakia sikukuu njema ya Idi.
Asante.
Asante.
Nashukuru kwa kupata mboga kwa siku ya leo, tunawashukuruni wote.
Najisikia furaha kupata kuku. Kwanza nimepata kuku nene lenye kunona, kesho watafurahi na watoto wangu. Tunawashukuruni sana, muendelee na msaada wenu kutusaidia. Asanteni sana.
Nashukuru sana, Mungu akujalieni sana uliotoa na nyinyi wenyewe wote, Mungu akujalieni. Nashukuru, mtuletee siku ingine zawadi yote tutapokea. Nashukuru sana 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 kwa watoto. Nashukuru. Hongera na wewe.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kujionea, zoezi limeenda vyema kabisa na ametuongoza mtumishi wa Mungu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Hatuna la zaidi ya kumshukuru sana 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 Mungu Neno. Nadhani kuna kitu ambacho umejifunza kupitia hiki. Dini iliyo safi ni ile ambayo inawatazama yatima, wajane, na tunafundishwa kwamba upendo ni kumtazama rafiki yako, jirani yako. Jirani yako ni nani? Jirani yako ni yule mwenye uhitaji. Na hiki ni kitu ambacho amekuwa akikiishi mara kwa mara. Hata siku ya leo ameweza kuwafikia wahitaji hawa, wajane pamoja na wagane na wazee wasiojiweza ambao wana sikukuu hii ya Idi. Hatuna la zaidi ya kumshukuru huyu Mungu Neno ambaye amekuwa akifanya pasipo kutazama dini wala kabila. Asante sana na endelea kutazama vipindi vyetu hapa POG Family TV.
Kutoa hakuna dini wala kabila, kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, Ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.